Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba Watanzania 301 ni miongoni mwa wahamiaji wasiokuwa na vibali wanaokabiliwa na agizo la Rais wa Marekani Donald Trump la kutaka waondolewe mara moja kutoka nchini humo. Kulingana na idara ya uhamiaji ya forodha ya Marekani ICE, hadi mnamo Novemba 24 mwaka 2024, wahamiaji 1,445,549 kutoka mataifa mbalimbali walioorodheshwa kwa ajili ya kurejeshwa makwao. Kenya ina wahamiaji 1282 waliolengwa, huku mataifa ya Afrika Mashariki na Kati kama Uganda yenye wahamiaji 393, Rwanda wahamiaji 338, Burundi wahamiaji 462 na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wahamiaji 795 pia yakiathirika. ICE imesema kuwa watu waliolengwa wamevunja sheria za uhamiaji au kutenda makosa yanayostahili adhabu ya kufukuzwa nchini Marekani. Kwa mujibu wa utafiti wa Pew Research Center, Marekani ina wahamiaji haramu wapatao milioni 11 kati ya jumla ya watu milioni 341. Nchi nyingine za Afrika zilizoathirika ni pamoja na Ethiopia yenye wahamiaji haramu 1713, Somalia yenye wahamiaji haramu 4090, Sudani Kusini yenye wahamiaji haramu 136, Nigeria yenye wahamiaji haramu 3690, Nigeria yenye wahamiaji haramu 642, Zimbabwe yenye wahamiaji haramu 545, Zambia yenye wahamiaji haramu 174, Togo yenye wahamiaji haramu 427, Tunisia yenye wahamiaji haramu 160, Morocco yenye wahamiaji haramu 495, Djibouti yenye wahamiaji haramu 29. Tangu kurejea madarakani kwa Rais Donald Trump, ameimarisha juhudi za kukamata na kuwafukuza wahamiaji wanaoishi Marekani bila vibali halali. Katika wiki ya kwanza ya msako, ICE iliwakamata wahamiaji 956 kote nchini Marekani. Tayari zaidi ya wahamiaji 3,500 wamekamatwa huku serikali ikianza kutumia ndege za kijeshi kuwarudisha katika nchi zao. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.